Mimi ni Dr. Rose Reuben, mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania. Mradi huu wa ufugaji wa nyuki na upandaji wa miti umefadhiliwa na Idara ya Misitu ambayo imetufadhili ili kuweza kuanzisha mradi wa nyuki katika shamba letu ambalo liko Kibaha vijijini, eneo la Misufini, shamba ambalo TAMWA inalimiliki. Na katika mradi huu tunatarajia kufanya kazi pamoja na vikundi mbalimbali vya wanawake maeneo ambayo wanazunguka lile shamba na mkoa wa Pwani kwa ujumla wake. Kwa nini tumeamua kufuga nyuki? Ni kwanza tunalo eneo la kimkakati la utendaji kazi wetu wa kila siku ambalo ni kumwezesha mwanamke kiuchumi pamoja na kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo, kwa sababu lile shamba ni kubwa, lina eka karibu 96, tukaona kwamba ni muhimu kwamba tuwe na ufugaji ama ulimaji wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho sasa tunakianza ni huu ufugaji wa nyuki tunaotarajia kuanza na mizinga 200. Na kwa nini tunapenda nyuki? Ni kwa sababu kwanza mazao ya nyuki ni mazao ambayo yana biashara, lakini pia ni mazao ambayo hayajaangaliwa sana kwa karibu na watu wengi. Kwa hiyo sisi kushirikiana na Idara ya Misitu Tanzania, lakini pia na wanawake wa maeneo ya Misufini, tunaamini kwamba kwa taaluma yetu ya waandishi wa habari tutapeleka elimu ya ufugaji nyuki mbali kwa wananchi wengine ambao wana maeneo yao hawajayafanyia kitu chochote, yamekuwa ni mapori, wanaweza wakaweka miradi kama hii ikawaletea pesa, lakini pia wakatunza na mazingira kwa ajili ya kulinda mazingira yetu kwa ujumla wake hapa Tanzania.
Kwa majina naitwa Christina Samuel, ni afisa nyuki kumetokea halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Nimefurahi kuwa na TAMWA leo. TAMWA nawashauri kwamba kwenye swala la ufugaji wa nyuki ili tuweze kufikia soko, tuweze kufikia soko la kitaifa na kimataifa, cha kwanza kabisa tuangalie mnyororo wa mazao ya nyuki, kwamba yale mazao yanayovunwa yavunwe katika ubora, kwamba asali inapovunwa ikiwa na ubora, tukizingatia ubora ule wa asali kwamba imechakatwa vizuri, imevunwa ikiwa imekomaa, tumepaki katika vifungashio vizuri, ni rahisi kufikia soko la kitaifa na kimataifa. Lakini tutakapokuwa tunafuga hatufuati ule utaratibu mzuri wa uvunaji wa asali na uchakataji wake, tutakosa soko. TAMWA kama TAMWA ninawashauri, ni vizuri sana kufuga nyuki kwa sababu kwa sasa Tanzania haijafikia hatua nzuri kwenye ufugaji wa nyuki. Nyuki inakuwa kama imerudi nyuma kidogo. Kwa hiyo tufuge nyuki kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu ili tuweze kuinua uchumi wa wanawake kwa ujumla. Lakini pia tunapofuga nyuki, ukiachana na mazao yale ya nyuki, lakini pia nyuki wanatusaidia katika kuchavusha mimea. Asilimia 85 ya mimea duniani inachavushwa na nyuki, lakini asilimia 15 iliyobaki ndio inachavushwa na maji, upepo na kadhalika. Tukiwa wafugaji wa nyuki tunakuwa tayari ni wahifadhi wa mazingira pia. Kwa hiyo tukifuga nyuki pia tunakuwa tumekabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa sababu mazingira yanakuwa yamehifadhiwa.